Hapa ni Chalinze kwenye tawi mashuhuri la wekundu wa Chalinze, na leo klabu ya Simba imefanya uzinduzi wa hamasa ya kitaifa katika tawi hili la hapa hapa Chalinze. Lakini mbele yetu tunaye shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mwanachama, atatuambia jina lake nani, alafu atatuambia namna ambavyo klabu yake ya Simba imefanya jambo kubwa kuja kuzindua hamasa katika tawi hili la wekundu wa Chalinze. Jina lako nani? Mwanachama kutoka wapi? Karibu.
Mimi naitwa kwanza ndugu Mohamed Saidi Makatani. Ni mwanachama na mshabiki wa kutoka Dar es Salaam, tawi la Wekundu wa Kwanyoka kule Mbagala.
Sasa Simba mnakwenda kwenye mchezo mkubwa Jumamosi tarehe 22 na leo hamasa zimezinduliwa hapa. Nataka uniambie kuelekea mchezo huo, wana Simba mnategemea nini kutoka kwa timu yenu ya Simba ambayo juzi tu iliwapa furaha kubwa sana?
Bwana, kwa kifupi, kwanza wana Simba tuna furaha sana. Na leo tumekuja kufanya uzinduzi hapa kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wa Jumamosi na Wydad Casablanca. Na tumekuja huku kufanya hamasa hii kwa ajili ya kushindikiza wana Simba wawe na moli na morali kutokana na ushindi uliopata jana kumfunga Yanga. Tuongeze hamasa kwamba uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi wa Mkapa tu tunajaa mapema sana. Na nataka tuhakikishe kwamba siku ya Jumamosi mashabiki wa Simba na tukiongeza nguvu na wachezaji wetu kwa tupate matokeo.
Sasa kuna watu wanasema mmebahatisha kumfunga mtani. Haya maneno ukiyasikia wewe kama mlibahatisha kumfunga mtani, wewe unasikia hisia gani? Ni kweli mlibahatisha?
Sisi hatujabahatisha kumfunga mtani. Na mtani sisi, yani mtani kajichanganya. Tunamtaka sisi ni Wydad. Yaani mtani kaingia kwenye reli tukamfumua, lakini sisi tunamtaka ni Wydad Casablanca Jumamosi. Yaani yule kaje pendekezo. Kwa hiyo kama sisi kwamba tumebahatisha, sisi hatujabahatisha kumfunga mtani. Yesu tumemfunga somo la moja, somo la mbili. Kumfunga sisi ni kawaida, alafu mtani hilo si solo level yake. Sisi level yetu ni kubwa tofauti na yeye. Huo ndio kweli ninakwambia mtangazaji.
Mmeshangilia sana azifu kama ndo mmechukua ubingwa. Yaani nyinyi kwenu kuwafunga watani zenu juzi, furaha imekuwa kubwa kama mmechukua ubingwa. Ndivyo wanavyosema wenzenu kwamba furaha yenu imekuwa kubwa sana, hamkutegemea ndo mmechukua ubingwa wenu. Je, nyinyi kuwafunga Yanga ndo ubingwa wenu msimu huu?
Kwanza mimi nataka kuhakikishie, huu ubingwa tunauchukua. Huu ubingwa wa ligi kuu mwaka huu tunauchukua. Sio kusema tuna furaha kumfunga yeye. Wale tumewakata mdomo, wana kilimilimi, wanaongea sana. Kwa hiyo tumeamua kuwaziba mdomo. Yaani mtu kutaka kuziba mdomo mpiga ngumi la mdomoni. Mba, likivima mdomo hawezi kuongea. Kwa hiyo tumempiga ngumi la mdomoni kwamba asiongee. Tumemkata kilimilimi tu.
Kina Ally Kamwe alionekana kumzungumza kocha wenu kidogo, mzee wa objective, lakini baada ya mchezo kina Ally Kamwe amekuwa pole sana. Unazungumziaje situation ya kocha wenu kuzungumzwa na wapinzani wenu?
Unajua yule kocha, kwanza nataka nikwambie mtangazaji, kocha si Yanga kipindi yupo Rwanda kawafunga Yanga. Kipindi yupo Uganda kawafunga Yanga. Kipindi yupo Simba kawafunga Yanga. Yaani yule kocha Robertinho kwa Yanga sio issue. Na kwa kocha wake Nabi sio issue. Kwa hiyo kocha Robertinho kuifunga Yanga hakuanza na Simba tu. Kipindi alifunza LPR ya Rwanda akaifunga Yanga, kipindi yupo Vipers kaifunga Yanga, leo yupo Simba kaifunga. Kwa hiyo ni kocha professional. Sisi hatuizungumzii Yanga. Sisi tunazungumzia mchezo Jumamosi na Wydad. Na mimi nakwambia za ndani ndani. Wydad anakufa 4.
Umesemaje?
Nakwambia za ndani ndani. Wydad Jumamosi anakufa 4.
Shehe, umefunga?
Ndio nakwambia.
Umefunga shehe?
Mimi ndo nakwambia. Na mimi nakwambia kama yeye unayosema ni la uongo nitakutafuta.
Umeziona wapi nne mzee wangu? Nne umeziona wapi nne?
Umesema?
Nne mmeziona wapi ambazo unawapiga Waarabu mmeziona wapi?
Yaani hizo unazokuambia hizo. Sisi kwa tunajiamini. Wachezaji wako wazuri kama ulivyoona kina Kibu Dennis, umeelewa? Unavyomwona kina Beleke. Kwa hiyo mimi nachohakikisha kitu kimoja. Sio nimeziona wapi, nina uhakika. Sijaenda kwenye mtungi hapo. Kwenye mtungi tutakutana Ijumaa. Wewe mimi tukutana Ijumaa nitakwambia mtungi nimeona ngapi. Lakini nakwambia leo ndani ndani tunawapiga 4.
La mwisho mjomba Nchumali, ukisimama mshale ukipanda mshale. Sawa? Nataka umzungumze Kibu Dennis Kimakonde.
Kibu nani?
Kibu Dennis Kimakonde, mzungumze Kibu Dennis Kimakonde.
Kwa kweli hapo kidogo pananishinda kwa Kimakonde.
Yaani wewe sio Makonde.
Mimi Mmakua.
Haya, zungumza Kimakua.
Niwaambiaje?
Msifie Kibu Dennis Kimakua.
Mimi Akibu Dennis anokichevela sana. Lola ninapoona ola. Mimi anokichevela Kibu Dennis. Yaani mimi yani kiru ufula ya Kibu Dennis. Kiru swa yani kiri na morari otene. Hata otene wa masaji waweke pale Mkapa pale. Watu ka waje Casablanca.
Asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.